Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Mr. Champagne. Unaona bwana, kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa ya huyu Kajala pamoja na Mr. Champagne hapo akiwa wanacheza cheza na nini. Alafu hapa naona huyu hapa akaja akasema kwamba bora utulie na huyu Mburundi anaonekana ana hela, hana hela, ila ndo misifa mingi. Anasema nimekoma mimi mdomo huu jamani. So watu wameanza kumshtukia Mr. Champagne kwamba bora Kajala Masanja atulie tu na huyo Mburundi anaonekana hana hela. Anaonekana hana hela, ila ni misifa mingi. Akaja akasema maskini mbaya, njani mbaya sana, sehemu zake za siri zinateseka sana. Sasa kwamba ila wezako haziteseki, hebu jichunge kwanza. Akaja akasema kwamba uzuri ni ya kwake, so wewe haikuhusu. Mwingine akaja akasema ndio, kwani uliambiwa ni yako, wacha aitese, si ni yake. Akaja akasema kwamba hata wewe unatakiwa uchunguzwe, maana ukishatumika sana akili zako zinakuwa kama za Kajala Masanja. Akaja akasema kwamba yeye anasemaje huyo? Anasema wewe njaa tu ndo zinakutesa. Kwa sababu kwamba ila mnatofautiana, mwenzako zinatumika sehemu zake za siri na anapata mambo mazuri. Wewe sehemu zako za siri zinatumika na unaambulia kupata UTI. Akaja akasema acha dharau wewe. Akaja akasema guys, mnavyoongea jamani, wakati kaalikwa tu mwenzenu yupo kazini, mpumzisheni basi Kajala wa watu jamani. Kwamba bwana watu wanamsema sana Kajala Masanja wakati Kajala kaalikwa tu yupo kazini. Mpumzisheni basi Kajala jamani. Akaja akasema kwamba huyu hawezi pumzisha sehemu zake za siri Kajala. Akaja akasema kwamba ila wewe eti huyu mwanaume hana hela. Anasema tuulize sisi watu wa Burundi tunamfahamu vizuri. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa huyu jamaa mimi namfahamu fika, hana pesa yoyote. Akaja akasema kwamba unaoga chapchapu hata haujipanguzi, unaenda kukaukia mbele. Akaja akasema mwacheni atumie mbwimbwi yake, hata duniani akifa kitalii wanafunza. Akaja akasema Kajala kajigeuza kuwa biashara mwenyewe. Akaja akasema kaenda amealikwa kama mgeni, kaangalieni bango jamani, mbona mnamsakama azifu, ameenda kudanga. Kwa sababu kwamba hata awe na pesa gani si rahisi kumwagia pesa kama alivyokuwa akifanya Konde. Bahati haijirudii mara mbili. Kwamba bwana huyu jamaa hata kama akiwa na pesa au hana pesa, lakini hawezi Kajala Masanja akapata mwanaume wa kumpa pesa kama Konde. Mwingine pia akaja akasema Ali amemuoa mkwe wako. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Mkongo wa Kongo watapeli wa mapenzi kinyama. Kwa sababu kwamba hili mama limenishinda tabia kwa kweli. Kwa sababu kwamba jamaa ameenda kudanga mpaka Burundi. Kwa sababu kwamba ulikuwa na wivu tu, tumekuzoea. Kwa sababu kwamba Kajala anataka kwenda kuaibika Burundi. Huyu kaka hana kitu, hata pakulala tu ni shida. Anasema nakuonea huruma sana Kajala Masanja, umekosa pa kwenda walai. Kwa sababu kwamba toka mshenzi wewe, mbona mnadharau sana watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba uchumi wakati anautumia vizuri sana, ila nahisi kuna sugu. Mwingine akaja akasema kwamba lo, naona kafikiwa Mkongo, angelikuwa kaalikwa Amerika kama Hamisa Mobetto do. Mwingine pia akaja akasema jamani, watu wanamtukana Kajala Masanja, sasa kosa lake sijui ni nini, si amealikwa tu. Ni mtu humu kwenye kwamba mtu humu kwenye mitandao ya kijamii na midomo michafu, vyoo kama vyoo vya stendi. Anasema kwamba na wakati maisha ni yao, maisha yao magumu kinyama, hawajui hata wanakula nini, wanalala wapi. Chuki, roho mbaya, mtakufa maskini, pumbavu zenu.
Mwingine pia akaja akasema kwamba hatari sana, kwani hawezi kuishi peke yake mpaka akahangaike, HIV ipo jamani. Anasema dada yetu kanishinda tabia, anadanga kweli kweli kimataifa. Sasa kwamba wivu tu, sehemu zake za siri wapi, roho mbaya. Huyo Kajala Masanja ni mmoja na atabaki kuwa Kajala Masanja. Kwa sasa kwamba huyu mbaba anampenda Kajala Masanja sana, laugh out loud. Kwa sasa kwamba kwa pesa gani sasa anazo huyu mbaba? Hana pesa yoyote. Sisi tunaoishi naye huku Burundi tunamfahamu fika. Haya mambo ni mazito sana. Haya mambo ni mazito sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba aisee, huyu kaka anampenda Kajala Masanja sana hadi kwenye mashamshamu uwaga anasema. Kwa sababu kwamba hela azitoe wapi, hana lolote huyo, ni mlala hoi tu kama sisi hapa. Mwingine akaja akasema kwamba hakuna mahusiano hapo, kiki tu na huyo mkaka wala hana pesa yoyote. Huyo akaja akasema ujinga wa Tanzania sasa ndo nini jamani. Mwingine akaja akasema kwamba lo, anasemaje huyo? Anasema Kajala Masanja ana watu wa maana bwana. Huyo akaja akasema huyu ni Mkongo sio Mrundi. Akaja akasema mpumzisheni Kajala wetu jamani, mbona mnamshambulia sana? Mbona mnamshambulia sana? Lakini yote na yote ya, watu wanasema Kajala Masanja kiukweli kwa huyu jamaa amejichanganya kwa sababu jamaa hana pesa. Hata kama ni kupruni basi atapruni, sijui atampuruni nini, labda sijui nguo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Kajala anapanda kwenye stage. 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 Kajala anapanda kwenye stage.